Vodacom, kazi ni kwako.
Story nyingi zimemake headline katika mitandao ya kijamii, naongelea Facebook, Instagram na Twitter na Snapchat. Na mimi niko hapa kukuletea wewe story hizo. Naitwa Asteria Mvungi, karibu sana. Msanii Dayna Nyange, malkia wa nguvu, huyu alipost katika ukurasa wake wa Instagram screenshot ambayo ilikuwa ni video ambayo amepost Yemi Alade kutoka Nigeria. Hii video ilikuwa ni video ya Dayna ya Angejua, lakini Yemi akawa ameandika maneno fulani hivi, akawa ameandika he he he, akawa kama anaipromote nyimbo yake ya Ferrari kwenye albamu yake mpya ya Mama Africa. Kwa hiyo baada ya Dayna kuona vile sasa ikabidi a screenshot ile video, kwa sababu video ni yake lakini maneno kwenye caption hayajamuongelea Dayna. So ikabidi nimuulize Dayna, kulikoni bwana, usikute Mama Africa amekupa shout out, amekubali unachokifanya na nini, sema amejisahau tu kidogo, ameteleza kidogo kwenye caption. Na this is what Dayna said.
Mwanzo kwanza haraka haraka nilivyoona nilihisi tu labda ameamua kusupport kama baadhi ya watu ambao wa nje pia walisupport, ikiwemo Alicia na watu wengine wa Kenya. Kwa hiyo nilichukulia hivyo, lakini kuja kusoma title nikakuta ameandika vitu tofauti kwamba ni kama ana promote video yake ya Ferrari.
Yeah.
Lakini sasa shida ilikuja kwamba kwa nini apromote video yake afu aweke video yangu? Hiyo ndio ilikuwa hofu. Mwanzo nilivyoona hivyo, kitu cha kwanza nilichofanya nilikata ile posti na nikawa nimeenda kwenye kurepost sehemu nataka, yani nikafungua hapo ambapo nilikuwa natakiwa kurepost ili niweze kupata ile video nzima aloposti ikiwa iko na ile title yake chini, maana ukirepost unakuwa unapata title kwenye ile posti ambayo aliposti.
Yeah.
Lakini network ilikuwa iko down ni leo, nilikuwa kila nikijaribu kuitafuta video inakuwa ina load muda mrefu, kwa hiyo sipati. Baadaye ikawa imekaa sawa, lakini video sikuiona. Nikarudi kwenye account yake ya Insta nikakuta ameifuta. Kwa hiyo nilikuwa ni siko sawa kwa sababu sikuwa nimeshare na mtu, alafu nilikuwa najiuliza vitu vingi, why amefanya hivi. Na ukiangalia mimi na yeye si watu ambao tunafahamiana, labda tushawahi kumeet kuongea kama baadhi ya watu wengine wa East Africa au nje ambao mmesha kuwa karibu.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa inaniumiza sana. Yaani nilikuwa sielewi, yaani nilikuwa kama nimepigwa gani, sielewi kitu gani kinataka kutokea.
Okay, wakati unaona ile video ilikuwa ina sound gani? Ni wimbo wako ama ameweka background ya wimbo wake?
Ni wimbo, yani ni video ya wimbo wangu kabisa. Ni video kabisa ya wimbo wangu, na hata ile picha nilopost yani ni video, yani ni video ya wimbo wangu kabisa. Sio kwamba background au sio picha tu, ni video kabisa
Yani hiyo ngoma ilikuwa kwenye video alivyoipost ilikuwa inacheza ngoma yako ya Angejua ama ya kwake?
ya kwangu.
Okay.
Okay, kwa kuwasiliana, kwa hiyo Yemi pia hujawasiliana naye mpaka wakati huu?
Yeah. Yes, kuwasiliana na yeye baada ya kuwa imefika hivyo, nikajaribu nikaongea na watu wangu ambao niko nao karibu. Kuna watu ambao mimi walikuwa wakinishauri katika kila ninachokifanya. Niliongea na watu watatu. Nikawa nimewatumia ile picha na nikawaambia yani kila kitu ilivyokuwa. Wao pia wakawa wameshtuka, wakajaribu kufuatilia pia. Wengine nikawaambia hapana, huwezi kuiona kwa sababu imeshafutwa, haipo. Basi katika kuongea nao wakawa wakaniambia kama ameposti ameifuta, labda inawezekana kajua kwamba ameposti kitu ambacho sio chake, kakosea, ndio maana kafuta. Kuna yani tulikuwa katika kuangalia tuone tufuatilie, tuulize au tuiache. So mwisho siku akasema tukifuatilia tutaonekana kama Waswahili, kama kaiposti kafuta basi acha, lakini kama ana nia mbaya, alifanya kwa nia mbaya, ina maana ataendelea. Akiendelea ndio tutajua kitu gani ambacho tunatakiwa kufanya, kwa sababu ukiangalia sawa, kwa mimi kama sasa hivi hapa siko na contact zake, lakini I know kwamba kama anahitaji contact zake rahisi kuzipata, kwa sababu ni mtu ambaye watu ambao wanadili nao ni watu ambao hata mimi nadili nao, ambao kaka zangu, ndugu zangu, tumekuwa kama family. Kwa hiyo ni rahisi kuipata na kuwasiliana naye moja kwa moja.
Producer Lamar kutoka Fish Crab Cookout, mzee wa Au! Inafahamika kwamba Lamar alikuwa anamiliki ama na manage kundi la wasichana watatu, wasanii watatu ikiwemo Menina La Diva. Na wali hit sana, tumesikia nyimbo zao kwenye TV stations na radio stations zimepata airtime ya kutosha sana. Lakini kwa sasa hivi tunaona kama kundi limekaa kimya kidogo. So nikajiuliza like Shostiz imekuwaje? Lamar vipi? Lamar amekuwa akipost video akiwa studio, anatengeneza midundo mikali na watu mbalimbali, lakini sijaona akiwa anaongelea Shostiz wala sijaona akiwa na mention kuhusiana na project yoyote ambayo inaendelea kuhusu yeye na Shostiz. So ikabidi nimtafute vipi?
Shostiz, Menina ameolewa na huyu mwingine anakaribia kuolewa, alafu Salma iko shule Uturuki. Kwa hivyo imekuwa ni ngumu kwa kama group, kwa sababu huyu ameolewa na Na mume wake pia nini, si unajua labda anamzuia. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ndio challenges ambazo nimepata, lakini tumerecord track, tuna album tayari ipo na video ambayo haijatoka, but ndio hivyo sasa. Ni wao sasa kudecide kama wanaweza kufanya kuendelea na mziki ama ni vipi, lakini mimi niko poa tu ya.
Ilikuwaje? Yani labda ilivunjika lini? Labda walikufuata wenyewe ukazungumza naye, bwana hivi na hivi, sisi tuna mambo yetu hivi na hivi, labda tu stop hivi na hivi na hivi.
No, mimi yani ilivyokuwa how it started ni kwamba alianza kuolewa Menina, wakabaki wawili, alafu wale walikuwa tambulika kama group of three girls. Kwa hivyo baada ya mmoja kutoka ikawa ni ngumu kwa wale wawili kuendelea, nikataka kuwafanya wawe solo muda kidogo, na Salma naye akaenda chuo Uturuki, kwa hivyo ikawa amebakia Nuru, kwa hiyo ikawa ni ngumu kwa kufanya kama mmoja.
Video za wasanii kutoka East Africa, naongelea Kenya, Tanzania na Uganda, zimekuwa zikifanya vizuri sana katika vituo mbalimbali vya kimataifa. Naongelea TV stations na radio stations za kimataifa kama Trace Urban, MTV. Ya, tumekuwa tunaona. Lakini Navy Kenzo kutoka Tanzania, hawa ni Aika na Naril, nao pia ni Watanzania ambao wanafanya vizuri sana ama wanapata airtime ya kutosha katika vituo hivyo.
So tumekuwa tukifanya interview nyingi na tunamshukuru Mungu kwamba hata interview tunazopata nyingi wanakuwa wakituambia kwamba tunawafanyia interview kwa ajili nyie ndo wasanii Tanzania ambaye mnapigwa sana kwenye club zetu huku Nigeria. So we are curious to know about you, who are you guys, your songs are beautiful, nyie ni mafans.
True, true.
So wengi unakuta wanatupigia simu wakisema kwamba wao ni mafans pia. And that is, sisi tunakuwa tunajivunia sana on that part. So yeah.
True. Na vile vile South Africa tuna fan base kubwa.
Fan base, yeah. Kuanzia tulivyoshuka airport nakumbuka tulivyoenda, yeah,
Yes, hiyo tuli experience wenyewe na mara mwisho tumemsindikiza Vanessa kwenye video yake ya Niroge, tulijionea kwa macho yetu na tuligundua ni jinsi gani tuna fan base kubwa kule South Africa.
kwenye video yake ya Niroge, yeah. Yeah. Kubwa, yeah.
Unajua expectations ama matarajio ni kitu fulani hivi ambacho kinatuangusha watu wengi. Mimi kama Asteria ukinipeleka sehemu afu nikapiga kichekesho afu wenzangu ambao nimewachekesha wasipocheka, obviously nitajisikia vibaya. Hii imemtokea Idris Sultan, mshindi wa Big Brother Africa. Huyu ni superstar, tunamfahamu, anafahamika. Alifanya show Kenya, Nairobi. Yeah? Baada ya kufanya show aliandaa kama jokes 4 hivi ama vichekesho vinne. Akapiga kichekesho cha kwanza watu hoi, cha pili watu hoi wanacheka, cha tatu watu, lakini ilipofika cha nne Idris akawa kama amezingua hivi, watu wengine wakawa wameanza kuondoka, wengine wakawa wanasema bana huyu vipi? Idris akawa kama amepunguza mood hivi, ikabidi aondoke sasa pale stageni aende zake backstage.
Nipige jokes nne. Ya kwanza fresh, ya pili fresh, ya tatu fresh, ya nne nikaboom mwanangu ya nne. Ila fresh lakini hamna noma. Yani kati ya jokes nne nimepiga tatu. Kwa hiyo it's a good start kwa sababu ni show yangu ya pili. It's actually a very good thing kwa sababu naamini ulikuwepo kwenye show yangu ya kwanza. You saw kwamba sikufanya vizuri kivile. Sasa hivi show ya pili actually nimefanya very good kwa sababu naweza tu kuopt nikakata ile joke ya mwisho ambayo ilikuwa haijaenda fresh. Kwa hiyo nikachukua hizi tatu nikazipost, kwa hiyo zikaenda fresh tu. Yani hivyo hivyo, hamna noma. It's a very good start for me actually. Kuna watu wananipongeza sana and Kenyans are very positive kuhusiana na hili swala. Sema nimeshangaa baadhi ya Watanzania ambao wako Twitter wanapokea habari za mdomo nini kuhusiana na ile joke ya mwisho ambayo nilipiga ambayo ilikuwa haijakaa sawa. Twitch wanaanza kujudge sana, lakini leo baada ya interview yangu ya kufanya The Trend pamoja na Larry Madowo, naona yani comments nyingi sana za Wakenya wanasifia and everything and all thing is going well, lakini sawa tiziwa sasa sijaona hata mzizi mmoja akiongea tena, lakini nasema fresh tu, lakini it's all about sometimes unajua watu wanaamua tu, unajua sometimes mtu ha hate kwa sababu tu ya kuna hate na kuna criticism. Umeshaona? Criticism ni vitu ambavyo vina ukweli na unahitaji kuirekebisha, ingawaje ni vigumu kuvichukua. Lakini hate ni ile mtu anaongea tu kabisa moja kwa moja tu, yani sasa na mtu mwingine akwambia labda achana na hicho, fanya kitu kingine, achana na hiki, fanya kitu kingine, achana na hicho straight, yani bila hata kukuambia sababu wala nini. Hizo zinakuwa ni kama hate. Criticism ni ile Idris bana, wewe show yako bana ilikuwa haijakaa vizuri, labda next time fanya vitu kama hivyo. Umeshaona? Au hatujapenda hiki na hiki ulichokifanya, jaribu kurekebisha vitu kama hizo, ndio zinaitwa criticism. To which Watanzania wengine ambao walikuwepo hawajaweza kufanya criticism. Ndio maana mtu mmoja akaniuliza, show ulifanya fresh? Nikamwambia yeah, nilifanya fresh. Wakenya walicheka sana, ila kuna Watanzania ambao hawakucheka baadhi. Na hisi ni kwa sababu hawakuja. Yeah.
Ukumbini pale kulikuwa kuna Watanzania ama walikuwa Wakenya tu?
Walikuwepo Tanzania actually. Yeah.
Kulikuwa kama ngapi?
Sikuweza kuhesabu exactly, lakini kwa sababu mimi nilivyotoka nilikuja backstage, unajua, kwa sababu ilikuwa inaniuma sana ile joke ya mwisho ambayo nilikuwa nataka kuendelea, kwa sababu nilikatishia katikati set yangu, sikuweza kuendelea mbele kwa sababu ilinivunja moyo sana. Yaani niliona jinsi watu wanavyoanza kufa, kwa hiyo ikabidi nianze kuikatia pale kwa sababu ilikuwa sio plan yangu. Kwa hiyo nilivyoondoka nikaja huku nyuma, nikaja kwenye room yangu ambayo nilikuwa nimepangiwa changing room. Kwa hiyo nikawa nimejifungia mle kishenzi, nasema labda mwanangu nikirudi bora tu niuze nyanya. Umeshaona? Kwa wakati niko kwenye changing room yangu pale sikuweza kukutana na watu wengi, lakini nikuja kusikia kulikuwa kuna idadi fulani ya Watanzania mle ndani. To which kwa sababu tulifanya ilikuwa sold out. Ilikuwa sold out watu karibia 600, alafu na bado wakaja kuongezeka watu wengine ambao hatukuweza kuja kuingiza ndani, kwa hiyo palikuwa pameshajaa sana.
G Wada Wada the Kankara, mkali wa OG. G amedrop hit song nyingine inaitwa Arosto, lakini Arosto hajaifanya na Real kama ambavyo tumezoea, amefanya na producer Lufa. Nikamuuliza Jinako kuna makubaliano mapya kati ya yeye na Lufa ama ameamua tu kuchange ladha ya mziki.
Yeah, hii nimefanya na Lufa studio za Switch Records, studio za Quick Rocka. Idea unajua mostly namna ambavyo tunavyofanya kazi siku zote tunakuwa tuna caught up, tunakutana na mizuka katikati. Lakini Arosto ni kama party song, lakini party song yenyewe ni kama imefika kwenye eneo la tukio au vipi? Na hii inatokeaga mara nyingi. Yaani inatokeaga mara nyingi kwa wanaume, ukiingia club umesha turn up nini nini, unakutana na dem labda unajua, alafu labda unaanza kumtokea kwa mapepe, labda unajua kila demu akiwa club unakuwa unaona kama unaweza ukangoa tu, unajua zile, lakini kumbe mademu wengine sio hivyo, lazima ufuate zile process, unajua. Kwa hivyo ni kama nilimuona demu club nikamwendea kwa mapepe, kumbe mtoto mwenyewe sio wa mapepe, unaona. Mwisho wa siku yule mtoto akaniona kama mimi nina mapepe, kwa hiyo akanikataa, umeona. Kwa hiyo akaniacha na Arosto. Nimemtaka kweli, nimemtaka kweli, sio ile kumtaka kwenda kufanya naye alafu kumbwaga. Nimemtaka kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku nikamkosa, akaniachia Arosto. Arosto ni ile hali ya kuwa unakitaka kitu, unakiona unaweza kukipata, lakini unakikosa.
Ukiachana na hilo, Arosto pia haijafanywa na Hanscana. Video ya Arosto haijafanywa na Hanscana kama ambavyo tumezoea. Jinako ameamua kuipeleka kwa Nisha, video director Nisha. Hapa katikati kumekuwa na tetesi kwamba director Nisha ama mtengenezaji wa video Nisha amestop kufanya videos.
Unajua kila jicho la video la produce, la director wake. Unajua kuna director inategemea na mtu mwenyewe. Na kuna director unaweza kumuona anafaa kwa kazi hii, kuna director unaweza kumuona anafaa kwa kazi hii. Kwa kila jicho la kazi ambayo unaifanya unakuwa tayari unalipicture kwa uelekeo wa director fulani ama fulani. Umeona eh? Lakini pia hatupendi kuwa tunafanya kazi na madirector ambao yani ni wale wale kila siku. Lazima ubadilishe views in order kupata pia picture nyingine kwa watu pia na mtazamo wa watu pia ubadilike. Yeah.
Kwa story nyingi na kali kama hizi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Asante.